Jina ni Lea Mwambire. Mwambire ndio huyu hapa, Bwana alinichagulia kijana. Haleluya! Nikimwita mzee atazeeka na mimi sitaki azeeke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii niliyoipewa na Bwana kupitia mtumishi wake. Bwana akubariki. Amen. Baada ya kuomba ile kuelekea asubuhi, ikaja sauti ya upole na unyenyekevu, ya upole sana, ikanipa maneno pale, ikanipa maneno mawili tu, mortal and immortality. Roho Mtakatifu akija ananiongelesha Kizungu hata kama sikijui vile, lakini labda ndio nafundishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mortal, immortality. Haleluya. Yaani kufa na kutokufa. Kuna kufa na kutokufa. Amen. Sasa nikajua hapa yale niliyoyapanga siyo yanayotakikana. Yanayotakikana ni haya. Tukajue haya. Ndio maana nikabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale yatakayotoka, jua kwamba si yangu, yale yangu nilikuwa nimepanga sio ambayo ndio yatakuweko leo. Haleluya. Tusome Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa kumekuja mapya. Haleluya. Ndani ya Kristo kunapatikana upya. Na ukiwa nje ya Kristo una ya kale. Kwa mtu yeyote ambaye hana Kristo, ana yale ya kale. Huende kawa hazini, huende kawa si mchawi, huende kawa si shoga, huende kawa si kahaba, akajiona yuko sawa, akajiona yeye ni mtu mwema, lakini bado yuko kule kwa ukale. Haleluya. Bado yuko katika ukale, kwa sababu ukale huu ulitoka tangu shamba la Edeni. Haleluya. Kwa sababu ukale tulionao, ikiwa mtu hana Yesu, ukale huu ulipatikana tangu Edeni, wakati wazazi wetu wa kwanza walipoasi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pale kukapatikana ukale wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana dhambi ilitawala mwili mahali pale. Haleluya. Kukapatikana hapo kwamba sisi hatufai tena mbele za Bwana. Haleluya. Na ndiposa Baba wakati ule akajitenga nao, kukatokea kifo pale. Hata si kifo, ni vifo. Haleluya. Kifo cha kwanza kikawa ni Mungu kutengana nao kwa ushirika, hakukuwa na ushirika tena. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha kwanza, Mungu alikata ushirika nao, ukawa ule ushirika umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha pili kikawa ni cha mwili kutengana na roho. Haleluya. Kifo cha tatu ni roho kutoona uzima wa milele, yaani jehanamu. Hivyo vifo vikapatikana shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tukaokota ukale. Hapo mwanadamu akapatikana na ukale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atukuzwe Bwana, atukuzwe Mungu anayekaa kikao mwenyewe tena na kukairi tena na kasema, mwanadamu nilimuumba kwa mfano wangu mwenyewe, atapoteaje huyu? Ataangamiaje huyu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu Yuko huko. Na ndio maana ni akuwe aje amkiri Yesu mwenyewe kwa kinywa chake na kwa moyo wake, ndio ahesabiwe tena haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunahesabiwa haki bure kwa wale wanao, haleluya. Tunahesabiwa haki bure kwa wale wanaomjua Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa siku za leo makanisa yamejaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukale umebaki ndani ya watu, na hali wanajiita wamemjua Bwana, hali wanajiita wana Yesu. Tuna Yesu kweli, lakini tuna mambo ya kale. Kwa nini? Kwa nini mkiri Yesu na hali na mengine? Kwa nini mtaje Yesu ndani yangu na bado nimebebana na ya kale? Kwa nini niseme namtumikia Bwana na hali na ya kale mawili matatu ndani yangu? Kiasi cha namba kihesabiwa ya kwenda mbinguni, mimi simo ndani. Yaani hapa tuhesabiwe waonekane ni 15, watu 15, na sijui tuko 300, sijui tuko 100 ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale madogo madogo ambayo bado tumeyabeba ya dunia ya ukale. Jina la Bwana libarikiwe. Mguu huku na huku. Mungu atafurahia kweli hapo? Bwana atafurahia kweli hapo? Mungu atapatikana ndani yako kweli hapo? Mungu atatembea ndani yangu kweli hapo? Bwana Yesu asifiwe. Singesema hili neno ni kwa sababu nimebadilishiwa. Lile neno nilikuwa nalo lilikuwa la kufarijiana vizuri, la kupeana moyo vizuri, la neno tu zuri. Lakini nikabadilishiwa. Kwa hivyo Roho anajua ni kwa nini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini dunia ubaki ndani yetu hali tunamkiri Yesu? Kwa nini ukale ututembee nao na hali tunamkiri Yesu? Na ndio maana utakuwa ukiombewa kila Jumapili, kila deliverance uko hapo. Kwa sababu kuna mambo hutaki kuachana nayo. Kuna mambo yanakufuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaketisha baadhi ya wasichana kule kanisani nilikuwa nikikaa, maana ilikuwa kila yani ibada nzima nazaombewa yeye kuanzia ibada ya kwanza mpaka ibada ishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema na vijana wasichana siku nyingine, si siku moja mtu tu akae mwenyewe mahali, aketi vizuri mwenyewe, aketi vizuri mahali hivi, amwambie Bwana, Bwana Yesu, niko hapa, nimechoka kuombewa mimi kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ujiite mkutano mwenyewe na Bwana, alafu ujichunguze wewe mwenyewe na Bwana, ujitafakari vizuri wewe na Bwana, useme kwa nini Bwana iwe ni mimi kila Jumapili? Kwa nini iwe hivi kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia sasa kazi hii, somo hili la kila siku, hata kama kulikuwa na Matthew pale nyuma anawazana maana kufikiria akilini na moyoni, atakuja kweli? Sasa naona ni kazi hii nikaiweke ndani ya nyumba, nitafanyaje mimi? Yaani labda kijana alikuwa anaanza kukufikiria, anaanza kuvuta waya hizo za akilini mwake, maana anajiona sasa naweza nikatafuta mtu. Na ukiangalia urembo, walikuwa warembo tu vizuri, wanaitwa hizo figa mnazosema alikuwa nayo, urembo tu. Sasa nikawaambia hii kazi gani? Si mtu ujitenge na Bwana, mtafute Bwana. Chukia hii hali siku moja. Chukia hii hali siku moja. Jitenge mwenyewe na Bwana. Mtafute Bwana mwenyewe.
Kuna hili na hili na tubu, nisaidie. Na hakika na wewe kabisa ya kwamba ukiyatubia na kuyaacha hutaombewa kila Jumapili hapo. Huyu mtu wa Mungu mtampumzisha. Watakuja wale fresh wageni wageni, si wewe. Haitakuwa wewe tena. Haleluya. Haitakuwa wewe tena, nakwambia. Katika kisha mkutano na Bwana. Maana Yesu alikuwa akifungua mtu anafungua kabisa kabisa. Kwa nini wao wafunguliwa leo na kila Jumapili wafunguliwa? Kuna yapi yaendelea? Kuna dirisha liko wazi, kuna mlango uko wazi. Na kashetani hakatai kuone mahali anaweza pitia, akipaona sana pitia tu. Sana penya tu. Sana ingia tu. Haleluya. Haleluya. Basi kwa nini upige hodi kila siku na shetani wewe na Yesu? Yaani hiyo hodi na shetani wewe kwako kila siku. Siuchukie hiyo hadi siku moja. Suseme huu ukale Bwana siutaki tena. Hiyo vitu nakufanya hiyo vidogo vidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunangoja wa mbinguni. Unless una focus yoyote na kwenda mbinguni wewe. Umebaki kutaka kwa kufa, hutaki kwa kutokufa. Basi wamkiri nini Yesu hapa? Si ni heri uende kabisa ukafanye kabisa kabisa ya dunia. Si heri ukapande hiyo raha wanavyosema kufa kwaja kwa kufa vizuri huko mbele pia. Maana vifo ni viwili. Na nimesema hata mwanzo vitatu. Cha kutokuwa na ushirika na Yesu, maana dhambi inakusababisha Yesu hana ushirika na wewe. Hutasikia harufu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Hana ushirika na mtu kama huyo. Haleluya. Alafu kifo cha utakufa huu mwili. Kufa si tutakufa soteni, hata nani atakufa. Walipofanya dhambi wale wazazi wetu wa kwanza, walipoambiwa kufa kupo, labda kikatokea kweli cha mwili. Kaini akamuua Abeli. Physically wakakiona. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikicheza naweza kukutana cha physically kwa sababu ya dhambi. Hata wewe ukicheza unaweza kukutana kifo cha physically kwa sababu ya dhambi. Na kwa nini basi Yesu huyu hapa amekuja? Kwa nini tufe kifo cha kijinga cha kuwa na dhambi? Yaani kwa nini ufe kifo cha kijinga cha kuwa na dhambi? Na hadi Yesu unamkiri hapa. Ama ni unafiki unamkiri? Haleluya. Ukimaanisha kusema ya kale yamekwisha, tazama ni mapya. Yaonekane mapya. Yaonekane mapya kwangu. Yaonekane mapya kwako. Kijana, mama, mzee. Yaonekane mapya ndani yetu. Watumishi wa Mungu, yaonekane mapya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, yaonekane mapya ndani yetu. Hadhihakiwi. Hadhihakiwi. Nasema hadhihakiwi na hatadhihakiwa. Yeye ni Mungu. Hadhihakiwi. Itafika siku utajua hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho 15, Wakorintho wa kwanza fungu la 53.
5:53. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sharti kama umempenda Bwana, sharti kama namkiri Bwana, huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mwili uharibikao ni ule mwili asili wa dhambi. Huo ndio mwili wa kuharibika, mwili asili wa dhambi, ya kwamba kila azaliwaye azaliwa katika mwili huo wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mwili wa kufa na kutokufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwili wa kufa ni kwamba Yesu alipokuja na nikamkiri, nikamkubali, ananitawala, ananiongoza maisha yangu, niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nina huyo Yesu, lakini kufa nitakufa. Lakini baada ya huo kufa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ama Adamu wa pili alikuja kuhuisha huu mwili wa kuharibika.
Yes.
Haleluya. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kuingia ndani ya miili yetu, akaondoa kule kuharibika, akaweka kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hali hiyo tukavalishwa upya. Sasa katika hali hiyo, ule mwili ambao ungetupeleka tukufe kule mbele, ndio huo alikuja kuuhuisha na kutia nguvu, na akasema kwamba sharti huu mwili wa kuharibika uvae kutokuharibika. Alafu ukishamkiri Bwana, kwa sababu kila azaliwaye anatoka kule kwa mwili wa kuharibika, lakini tukimkiri Kristo tunabadilishwa, tunabadilishwa, anatuvalisha kutokufa, ijapo kufa ni kwa kila mwili utakufa. Si hapo tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hatutakufa, lakini tutakufa hiki kifo cha mwili na roho, lakini tuna uzima ndani yetu, tutakuwa na uzima ndani yetu. Sasa anatuambia sharti huu wa kuharibika uvae kutokuharibika. Ukivaa kutokuharibika, wewe wa kutokuharibika pia, huwa wa kutokuharibika utakuwa ni wakufa, lakini utakuwa haufi tena. Hata kama tuna Yesu, hapa ni kwa kifo cha mwili kinaongelewa, ya kwamba hata kama tuna Yesu, kufa tutakufa, lakini baada ya kufa sisi tuko hai kule mbele, kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la kushangaza, hatutaki kufa. Yaani tunataka huko kufa, wala hatutaki kubadilishwa. Hatutaki ku Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunataka kubaki kule kwa kufa. Yaani tunataka kubaki kule kwa kukufa. Hatutaki kwenda upande mwingine wa kutokufa. Haya, nijichunguze. Nijichunguze. Kama niko kwa kufa ama Sijajua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu 30:19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewawekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi si wote waligeuka, kuna wale walibaki na wakaendelea kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tena wakapewa ushauri basi. Wakaambiwa, haya vimetosha, lakini sasa chance ya mwisho nawapatia, nimewawekea mbele yenu hivi leo, nimeweka nazishuhudiza mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juu yenu hivi leo, kuwa nimewawekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Jamani, si Mungu ni wa neema tangu wakati huo? Yaani Mungu ni wa chance nyingine anapeana. Kila dakika Mungu anapeana nafasi nyingine kwa mwanadamu. Wakapewa hii chance kama anazishuhudiza mwenyewe. Yaani hata malaika huko mbinguni, wazee 24 huko mbinguni na wale wenye uhai wote washuhudie kwamba mimi nasema na hawa leo. Washuhudie kwamba mimi nawaambia Waisraeli leo, nimewawekea mbele yao uzima na mauti. Wachague laana na baraka, wachague. Haleluya.
Amina.
Wakaambiwa, lakini ingekuwa ni heri kwa chagua uzima.